Karibu sana mpenzi msikilizaji, hii ni sehemu ya 34 simulizi Ndoa ya Mashaka. Na kabla tujaendelea na sehemu ya 34, tujikumbushe katika sehemu ya 33 tulipokuwa tumeishia. Ni pale ambapo Aisha alikuwa akizungumza na mtu ambaye alikuwa mfahamu, lakini mtu yule alimwambia kwamba nenda ndani kwako, kwenye drawer pale kuna kitu utakiona, na Aisha alifanya kama vile ambavyo alivyokuwa ameelekezwa na mtu huyo. Lakini sasa Aisha baada ya kukiona hicho kitu mwenyewe alijikuta kama akiishiwa nguvu hivi na kudondoka chini. Sasa ni kitu gani ambacho kiliendelea mpenzi msikilizaji? Hatukujua nini kiliendelea hapo, na basi tuweze kuungana hapa katika sehemu hii ya 34 tuweze kujua ni kitu gani ambacho Aisha alikuwa amekiona hapo. Na usisahau ambaye nakuletea simulizi hii inaitwa Victor Dismas Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na vile vile kama wewe bado haujasubscribe, bonyeza hapo neno subscribe, usiache kuachia komenti yako, kulike na kumshirikisha mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Basi karibu sana kwa ajili ya sehemu ya 34, tujue ni kitu gani ambacho kiliendelea hapo kwa Aisha. Basi mpenzi msikilizaji, mara ghafla Aisha alijikuta akijiwa pale na nguvu za ajabu. Akachukua kile kitu ambacho alichokuwa amekiona pale kwenye kabati lile, maana kilikuwa ni kichupa kidogo hivi, alafu kilionekana kama kina dawa ndani yake. Aisha aliinuka na kukiweka kile kichupa vizuri, alafu akaondoka pale nyumbani kwa Peter. Moja kwa moja Aisha alielekea nyumbani kwa kina Amanda, alafu alipofika alifungua ile chupa na kuanza kumwaga ile dawa pale katika mlango wa kina Amanda. Kisha alianza kumwaga ile dawa kuzunguka nyumba ya kina Amanda. Lakini Aisha alipomaliza kumwaga dawa ile, alijikuta akishtuka sana na kujiuliza ni kitu gani anafanya na kwa nini alikuwa akifanya vile. Aisha wala hakuelewa, ila kwa uoga aliamua kuondoka ili asionekane kabisa na wakina Amanda. Na kweli hakuna ambaye alikuwa amemuona pale Aisha. Basi aliondoka kwa uoga sana, na alikuwa akitembea haraka haraka bila kujua kama alikuwa akielekea nyumbani kwao ama alikuwa akielekea nyumbani kwa Peter. Sasa Aisha anaamua kuelekea nyumbani kwao, ila alijikuta ana amani kabisa katika moyo wake, maana muda wote alikuwa na wasiwasi. Akaamua kwenda kujilaza baada ya kufika pale nyumbani kwao, na muda huo hata mdogo wake Amina alipokuwa akimuongelesha aliona kama alikuwa akimchanganya tu. Dada, kuna tatizo gani? Mbona uko hivyo? Aliuliza pale mdogo wake ambaye alikuwa akijulikana pale kwa jina la Amina. Amina, naomba uniache. Niache akili yangu kidogo itulie basi, alisema pale Aisha, na Amina hakuweza tena kuongea wala kumuuliza swali lolote pale Aisha. Alikubali na kutoka nje huku akimuacha dada yake pale apumzike. Sasa muda kidogo alifika pale mgeni nyumbani kwa kina Aisha na kumtaka Amina aende kumuita pale dada yake. Yule mgeni alimwambia pale Amina, Amina, naomba unitie Aisha mara moja. Amina alimwangalia kwa muda huyu mgeni, maana huwa anamuona mara kwa mara pale nyumbani kwao, ila hakujua kama analijua jina lake. Basi akahisi labda huenda dada yake alikuwa amemtajia huyo mtu jina lake. Kwa hiyo akatoka pale akaelekea chumbani alipokuwa amelala pale Aisha na kuanza kumwamsha. Dada, dada, kuna mgeni wako nje, alisema vile Amina, na Aisha alishtuka sana huku jasho likiwa linamtoka kama vile alikuwa akiota kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo vile mdogo wake alivyokuwa amemuita, basi alikuwa kama amemshtua hivi. Lakini tofauti na siku zote ambazo huwa anajiuliza kwanza, kwani siku hiyo aliinuka vile vile huku jasho likimtoka kama maji, na bila hata kujifuta alitoka nje. Hata Amina alikuwa akimshangaa sana pale Aisha, kwani haikuwa kawaida yake ile.
Huwa mara nyingi akiitwa basi anahakikisha anatoka vizuri ili anayemuita asimuone yupo rafu. Ila kwa siku hiyo Aisha alitoka tu na majasho bado yalikuwa yakimtiririka. Basi Aisha alifika pale nje na kumkuta Peter akiwa amesimama kando yake. Palikuwa na gari pale ambalo lilionekana ni gari jipya. Basi Aisha alisogea pale alipokuwepo Peter. Kiukweli leo ilikuwa tofauti sana, kwani Peter alivyosogelewa pale na Aisha alimkumbatia kisha alimlamba jasho lile ambalo lilikuwa likimtoka pale kwenye paji lake la uso. Kitendo hiko kilimshangaza sana Aisha na kujikuta akimuuliza pale Peter, "Jamani Peter, mbona umenilamba jasho?" Aliuliza pale Aisha. Ni upendo tu Aisha. Yaani hii ni ishara ya upendo wangu kwako. Najua umetoka na jasho hivyo sababu umejua kuwa nakupenda bila kujali upo vipi. Ila kuna jambo nataka nikwambie Aisha. Jambo gani hilo na umejuaje kwamba nipo nyumbani? Niliporudi nyumbani kwetu sikukukuta, kwa hiyo nikajua moja kwa moja kwamba utakuwa umekuja nyumbani kwenu. Ila kabla ya kukwambia jambo hili, hebu subiri kwanza, alisema pale Peter. Na Aisha alishangaa Peter akitoa leso na kuanza kumfuta pale jasho la shingoni, ila jasho lile la usoni alimlamba tena. Aisha yeye alikuwa akishangaa tu, na muda huo hata mdogo wake pia alikuwa akishangaa pale, na pia alikuwa akiona kwamba yale yalikuwa ni mahaba na kutambua kwamba yule alikuwa ni mwanaume pale wa dada yake. Baada ya hapo Peter alianza kumwambia tena pale Aisha, "Aisha, umeiona hii gari?" "Ndiyo, nimeiona." "Basi Aisha, hii ni gari yako kuanzia sasa. Yaani nimenunua kwa ajili yako, na hii imetokana na uvumilivu wako kwangu pamoja na upendo wako. Umenisikia Aisha?" Alisema pale Peter, na kisha alitoa funguo na kumkabidhi pale Aisha na kumwambia, kila kitu kuhusu hiyo gari kipo ndani ya bahasha, utakuta ndani ya gari hiyo. Yaani hii gari ni mali yako kabisa. Hii yote ni upendo wangu kwako. Kuna mahali nakwenda sasa hivi, kwa heri Aisha. Peter alisema pale na kuondoka na kumwacha Aisha akiendelea kushangaa pale, akuelewa ni kitu gani ambacho Peter alikuwa amekifanya. Aisha aliangalia lile gari na kushangaa kwa sababu alikuwa bado haamini. Alifungua lile gari na kutoa zile karatasi zinazohusu gari lile, ikiwemo kadi ya gari pale, na bado alibaki tu akishangaa. Alijikuta akiangalia lile gari mara mbili mbili bila hata ya kulimaliza. Basi mdogo wake Amina naye alishuka pale alipokuwa dada yake, kisha akamuuliza, "Dada, kwa hiyo hii ni gari yako?" Lakini Aisha yeye alikuwa kimya tu, na mdogo wake aliendelea pale kuongea. "Dada, inaonyesha shemeji anakupenda sana eh? Aisee, hongera. Nilikuwa namwangalia jinsi alivyokuwa akikupa mahaba hapa," alisema pale Amina. Na Aisha yeye alikuwa akicheka tu, ila hakuamini macho yake kuwa ndio alikuwa amepewa gari lile na alikuwa akilimiliki. Sasa kwa upande wa Amanda akiwa pale nyumbani na mama yake, walijikuta wakianza tena kumsifia Peter na kusahau kila kitu. Ila mwanangu, twende mbele turudi nyuma. Peter hujua nakupenda sana eh? Ni kweli mama, Peter ananipenda, ila sijui ni vitu gani vinamkwamisha juu ya upendo wake kwangu, alisema pale Amanda. Na mara simu ya Amanda ilianza kuita na mpigaji alikuwa ni Diana. Hivi Amanda, huyu mume wako alifika tena kweli? Aliuliza pale Diana baada ya Amanda kupokea simu ile. Ajaja mwenzangu, hata nashangaa sijui vipi imetokea. Hawezi kuja huyo, maana nyumba tayari imeshasafishwa. Diana, Kwa hiyo mme wangu mimi ni mchafu? Hapana, sio mchafu, ila sio mtu wa kawaida yule Amanda. Yaani tatizo lako uelewi dada yangu, ila mmeo sio mtu wa kawaida. Diana, unajua kuna muda huwa sikuelewi kabisa yani. Sijui kwa nini unamchukia shemeji yako kiasi hiko jamani. Sasa sio mtu wa kawaida. Ni nani yeye? Alisema vile Amanda, na mama yake aliingilia kati pale na kumwambia pale Amanda, Amanda mwanangu, hebu kata hiyo simu. Usijisumbue kuongea na huyo Diana, maana huwa anaongea maneno ambayo hayaeleweki kabisa, yani kama anatapika. Alisema pale mama yake, na kisha Amanda alikata simu ile ya Diana na kuendelea pale kuongea na mama yake. Yaani Diana anasema kwamba Peter hajaja kwa sababu ya yale madawa yake aliyokuwa akiyafanya. Hivi unajua kwamba huyu mtoto na kichaa huyu? Alisema mama yake. Ndio hivyo mama, ila mtu anaweza kumwamini, kwani kweli Peter hajaja. Mwanangu Amanda atakuja tu, huwezi kujua amekumbwa na kitu gani, ila anahisi atakuja tu. Alisema vile mama yake, na muda kidogo wakasikia mtu akigonga pale mlango. Alafu mama yake na Amanda aliinuka na kwenda kufungua mlango ule. Kwa kweli alishangaa sana, kwani alikuwa ni Peter ndiye alikuwa amekuja pale. Na kimoyomoyo mama yake na Amanda akaona kwamba Diana alikuwa ni muongo. Basi Peter alimsalimia pale mama yake na Amanda, kisha aliingia pale ndani ambapo alimtaka mke wake muda huo huo waweze kuondoka. Jamani mme wangu, mbona haraka hivyo? Yaani hata sijajipanga. Hivi we mwanamke, toka siku ile kweli bado hujajipanga? Yaani mpaka sasa hivi? Eh? Kwani unataka kubeba vitu gani? Vingine tutanunua njiani, naomba tuondoke Amanda. Alisema vile Peter, na basi mama yake alimsisitiza pale Amanda kumsikiliza mme wake. Kwa hiyo alikwenda kujiandaa haraka haraka, na alipomaliza alimbeba pale mwanae, na yeye pamoja na mme wake walianza kuondoka pale. Mama yake na Amanda aliwatakia pale safari njema huko waendako. Basi tutoke hapo tuelekee kwa upande wa Danny. Danny leo alikuwa kila chakula pale na wenzake ofisini. Walianza tena kumwongelea mtoto wa Danny, ambapo yule yule Ibra alisema tena, jamani acheni masiara. Yaani mtoto wa Danny ni zawadi kweli. Huwezi amini toka siku ile nimekuwa mtu wa kuletewa zawadi. Jamani, mnajua kwamba mke wangu mimi hajawahi kuniletea kabisa zawadi, lakini nashangaa jana ameniletea zawadi ya tai. Alisema vile Ibra, na wote walianza kucheka pale na kuanza kumtania. Yaani na wewe Ibra, tai tu ndio unaona kwamba ni zawadi kubwa. Ujue unatuzingua wewe. Jamani, zawadi ni zawadi. Hata tai kwangu ni zawadi, yani nimefurahi sana. Kwa hiyo na kuwashwa kwa Zaina napo ni zawadi? Aliuliza pale mwingine, na wote walianza kucheka. Alafu Ibra akasema tena, ni zawadi ndiyo. Sasa yeye atamsemaje mtoto kwamba amekomaa? Mbona yeye anachunusi usoni na hatusemi? Ile ni zawadi yake kwa kumsema vibaya mtoto. Ila jamani, tuacheni masiara. Yule mtoto ni mzuri, yani mzuri hadi natamani awe wa kwangu. Sijui kama wenzangu mmeona uzuri wa yule mtoto. Yani mzuri, na jina lake nalo pia ni zuri. Hongera sana Danny. Alisema pale Ibra, na kiukweli Danny alifurahia sana kusikia mwanae akipewa sifa zile. Kwa hiyo hapo hapo alimuita yule mhudumu wa pale kantini na kumwambia, naomba mpatie soda huyu jamaa huyu, mimi nitalipia. Alisema vile Danny, na mhudumu yule alikwenda kuleta soda ile na kumpatia pale Ibra. Wale wengine walikuwa wakicheka na kusema, Danny, kumbe mwanao akisifiwa unatoa soda eh? Na sisi tutaanza kumsifia mwanao basi. Ameshachelewa.
Hii ni ya mmoja tu, maana sifa zake zinaonekana zinatoka moyoni, alisema Danny. Na mara walimsikia Ibra akianza kushangilia pale, ikabidi wamuulize, Ibra, kuna nini tena? Jamani, ninaposemaga hapa kuwa mtoto wa Danny ni zawadi, kweli huwa mnanibishia. Ona sasa nilichokipata. Ibra alisema na aliwaonyesha kile kisoda. Kilikuwa na zawadi ambayo ilionekana kwamba alikuwa ameshinda. Ilikuwa ni shilingi milioni 1. Kwa kweli wote walipatwa pale na wivu sana, na hata Danny pia alikuwa akitamani yeye ndiye angekuwa ameshinda pesa ile. Ila wala hakuwa na jinsi zaidi ya kucheka tu. Yaani yeye ndiye alikuwa amemnunulia pale Ibra soda, na Ibra alikuwa ameshinda zawadi kupitia soda ile. Alitamani sana na karibia wote walikuwa akitamani, ila ndio hivyo, bahati ilikuwa ya Ibra. Alafu Ibra akawaambia pale wenzake, mmeona sasa, hii ndio raha ya kuwapa watoto majina yenye maana, alisema pale Ibra. Sasa jina lako wewe lina maana gani? Kumbe hamjui eh? Mimi ni Ibrahim, baba wa imani. Hivi mmeona jinsi jina linavyokuwa na nguvu katika maisha eh? Eti mmeona eh? Mimi nina imani kubwa sana na nimeamini katika zawadi. Ona sasa ninavyopata zawadi. Ibra alisema tena, na walicheka tu, kwani Ibra alikuwa na vituko sana pale ofisini kwao. Ila walitamani haswa wangekuwa wao ndio wangekuwa wameshinda pesa ile. Basi kila mmoja aliendelea na kazi zake pale ofisini, na mpaka muda wa kuondoka ulipokuwa umefika, ambapo kila mmoja alielekea nyumbani kwake. Sasa kwa upande wa Diana, yeye alikuwa ametulia nyumbani kwake, ila alikuwa amejihisi kabisa kwamba amekosa raha. Alijikuta tu akiwa na mawazo sana kupita maelezo. Hata Danny alivyokuwa amerudi alimkuta akiwa na mawazo na kumuuliza kuwa yale mawazo yalikuwa yakitokana na kitu gani. Diana, kwani ni kitu gani ambacho kinakusumbua mke wangu? Sielewi, ila sina raha mme wangu, sijajua kwa nini. Diana, au ulichukia vile nilivyokusema kuhusu kwenda kwenu bila ya kuniambia? Hapana mme wangu. Ah, sawa. Basi ngoja nikwambie habari ambazo zilizokuwepo pale kazini, alisema pale Danny, na alianza kumsimulia pale Diana kuhusu watu wanavyosema kazini kuhusu mtoto wao na kile kilichomtokea Ibra. Unajua nini Diana? Kusema kweli uongo dhambi. Ujue nimejikuta nikitamani niwe Ibra na kushinda ile pesa. Yaani nakunywaga soda ila sijawahi kabisa kushinda hata mara moja. Alafu leo namnunulia mtu soda eti anashinda. Ah, huyu Zawadi huyu. Mbona hatoi zawadi kwa baba yake lakini? Alisema vile Danny, na Diana alikuwa akicheka na kumwambia pale mume wake, Danny, mume wangu, huo ni wivu. Yaani hapo ni kujifunza tu kuwa silaha tunayo ndani, ila tunashindwa kuitumia na mtu wa nje anaweza kuitumia. Rafiki yako Ibra amejua kuitumia silaha yetu na ndio maana inampa zawadi. Sasa Diana, kwa hiyo na sisi hapa tuitumieje? Yaani nikijua tu mbona itakuwa hatari. Danny, ndio maana hujui. Yaani wameona kwamba watasumbua watu. Ila mme wangu, hata kumpata huyu Zawadi, mbona tayari ni zawadi tosha katika maisha yetu. Na imani tutakuwa vizuri tu, kwa hiyo hata tusiwe na mashaka. Ah, mke wangu, hebu uliza namna ya kutumia jina la mtoto wetu. Yaani nahitaji kupata hizo zawadi pia. Danny bwana, na wewe una shukrani eh? Uone kama kupandishwa cheo kazini ni zawadi pia. Ila subiri, kuna zawadi yetu kubwa inakuja na inaandaliwa na mtoto wetu. Natamani kiukweli itokee hiyo siku. Basi walikuwa wakizungumza pale Danny pamoja na Diana, na Danny alijikuta akijiwa na tamaa kupata zawadi, Kwa muda huo atakuweza kabisa kujua imekuwaje Ibra anapata zawadi kwa kumsifia mtoto wake. Ila Danny alikuwa akijisemea kuwa hata yeye ataanza tabia ya kumsifia pale mwanae. Basi waliongea pale na mke wake, na mpaka muda wa kwenda kulala ulipokuwa umefika walielekea kulala. Ila wakati wamelala kuna ndoto ilimjia pale Diana, na katika ndoto ile alikuwa akipaona nyumbani kwao. Ila kwenye nyumba yao alikwenda pale Aisha, ambapo alimuona akinyunyuzia dawa kwenye nyumba ile. Alishtuka sana kujiuliza kuwa kwa nini Aisha aliamua kufanya vile, na wala hakuelewa. Ila Diana alipokuwa ameshtuka, Danny yeye akushtuka kama ilivyokuwa siku zote. Basi kulipokucha, Danny alijiandaa na kwenda kazini, kisha Diana alichukua simu yake na kumpigia mama yake, ambapo alimsalimia mama yake. Kabla hata hajaitikia salamu ile, alianza kumsema pale Diana, mtoto mbaya wewe, yani mtoto mchonganishi wewe, ufai lo. Si ulisema shemeji yako hawezi kufika hapa? Mbona kaja kumchukua hapa mke wake? Mama, kwa hiyo Amanda hayupo hapo nyumbani? Ndiyo, ameondoka na mme wake. Mama jamani, yani wewe ni mama yetu, ni kweli umetangulia kuliona jua, ila kuna mambo nadhani huwa unayafanya bila hata ya kuelewa madhara yake. Diana, umeanza kunitusi sasa eh? Unanitusi Diana eh? Mama, mimi sikutusi, ila kwa nini umemruhusu dada kuondoka na yule mwanaume? Kwa nini umemruhusu kuondoka na mme wake? Hebu nitolee balamie. Sasa yeye ni mke wangu, nifanye kazi ya kumziba kwenye nyumba yangu? Nini maana ya kuozesha sasa? Nimemwozesha ili iweje? Nimemwozesha ili nikae naye hapa nyumbani, tuangaliane tu usoni. Mbona wewe utoke hapo kwa mme wako uje kukaa hapa nyumbani? Hebu acha ujinga Diana. Mimi nimefikiria na kufanya ninavyotakiwa. Sitaki ujinga mimi Diana. Sitaki unilaumu. Wewe ni mtoto mdogo sana, ndio kwanza umeanza kulea. Sio kama mimi niliyewalea nyinyi hadi mmekuwa mangumbalu na kuanza kunizodoa. Mtoto mjinga sana wewe Diana. Mama, samahani sana. Mjinga wewe, tena usiniambie kabisa ujinga wako. Usinieleze tena chochote. Kama ndoa chungu basi na wewe toka nyumbani kwako, tuje tutizamane hapa usoni nyumbani kwangu hapa eh. Alafu ndio dada yako naye aiache ndoa yake, ila sio kwa lazima kama unavyotaka wewe Diana. Sio kwa lazima, alisema pale mama yake, kisha akakata simu yake. Kwa hiyo ilibidi Diana awe mpole tu, ila roho ilikuwa ikimuuma sana, kwani kusikia kuwa mama yake amemruhusu dada yake kuondoka na mme wake, alijikuta akiumia sana. Basi Diana alitamani sana kumpigia pale simu dada yake, ambapo alimpigia ila simu haikupokelewa na kumfanya kuzidi kupatwa na mawazo. Muda huu Amanda yeye alikuwa anapita kwenye jumba lao kubwa la kifahari, maana ndio sehemu ya kwanza ambayo Peter alienda naye kwanza. Alimwambia kesho yake ndiyo watasafiri, ambapo kesho yake ndiyo ilikuwa imefika sasa. Kwa hiyo Amanda alijiandaa na kumwandaa mtoto ili waanze safari. Ila kwa muda huo Peter alikuwa ametoka mara moja na kumwacha Amanda pale ndani. Amanda wakati anamalizia pale kumwandaa mtoto, alishangaa kama simu yake kuna mtu alikuwa akipiga hivi, na simu ile ilikuwa imekatika. Ila kwa kipindi hicho Amanda yeye hakuwa na vocha kwenye simu yake, na mtu ambaye alikuwa amempigia pale alikuwa ni Diana. Kwa kweli Amanda alijikuta akiwa na shauku sana ya kuongea na mdogo wake, yaani kama alikuwa akitaka hivi kumlingishia kuwa mbona nimeondoka na mme wangu wakati ulisema kwamba hawezi kuja. Kwa hiyo akamlaza pale mtoto vizuri, alafu yeye akatoka pale kwa ajili ya kwenda kununua vocha dukani. Amanda alifika pale getini, Ila alimshangaa mlinzi akimwangalia na kumshangaa sana. Amanda akamuuliza pale mlinzi yule, mbona unanishangaa hivyo? Unanifananisha au? Hapana, ila kuna kitu nashangaa. Unashangaa nini? Samahani, kwani unatoka unakwenda wapi muda huu? Nakwenda dukani kununua vocha mara moja, vipi kwani? Aliuliza pale Amanda, na yule mlinzi alimwacha Amanda atoke nje, ila alikuwa akimwangalia sana. Ambapo baada ya muda Amanda alirudi pale na tayari alikuwa ameshanunua vocha ile. Basi yule mlinzi alianza kumwambia pale Amanda, dada, hii nyumba huwa ukimuona mdada akaingia na kutoka, basi akiingia tena atoki kamwe. Ila nashangaa wewe, huu ujasiri wa kuingia na kutoka unautoa wapi? Alisema mlinzi ule. Sikuelewi unaongelea kuhusu kitu gani? Samahani, fanya kama hujanisikia chochote. Samahani sana kwa hilo, alisema yule mlinzi na kuanza kuimba nyimbo ambazo anazozijua yeye. Amanda akaachana naye pale na kuingia ndani, ambapo aliweka vocha ile na kumpigia Diana. Na Diana alipokea simu ile na kuanza kuongea pale na Amanda. Upo wapi dada? Nipo nyumbani kwangu. Kwani wewe unataka nini? Dada, hapo sio salama dada yangu. Rudi nyumbani tu. Diana, mbona sikuelewi, unazungumzia kuhusu kitu gani? Aliuliza pale Amanda, lakini mara ghafla alifika pale Peter na kumtaka Amanda amnyanyue mtoto ili waweze kuondoka, yani kuanza safari ya kuelekea kule kijijini kwao. Basi Amanda alikata ile simu na kufanya kama mume wake alivyokuwa amemwambia. Kisha walitoka na kupanda gari la Peter na kuianza safari yao. Kwa upande wa Aisha, yeye aliamua kupanda ile gari ambayo alikuwa amenunuliwa pale na Peter na kuamua kujaribu kufanya nayo safari mbalimbali, ambapo kwa safari ya kwanza aliamua kwenda nayo kwa kina Latifa. Na Latifa alishangaa sana baada ya kumuona rafiki yake akiwa na gari pale. Kisha akamuuliza, Aisha, una gari kumbe? Aliuliza pale Latifa, na Aisha yeye alikuwa akicheka tu na kuitikia. Kisha Latifa alimpa pale hongera, ila alimuuliza kwamba lile gari alikuwa amelitoa wapi. Tuambizane shoga yangu, umetoa wapi gari? Nimeongwa shoga. Aisha, hivi wanaume wa kuonga magari bado wapo tu? Wapo ndio, kama huyu alinionga mimi. Shoga yangu, hongera sana. Mimi bado na simanzi ya kuondokewa na mchumba wangu Maki. Hakuwa tajiri, ila tulikuwa na mipango mingi sana ya maisha. Jamani, pole sana Latifa. Najua inavyouma shoga yangu, ila yote haya ni mapito tu. Ipo siku utasahau. Umesikia shoga yangu? Hapana jamani, sidhani kama nitamsahau mpenzi wangu Maki. Nilikuwa nampenda sana na sikutaka nimkose katika maisha yangu. Ila kuna ndugu yake ameniambia kuwa kifo cha Maki hakikuwa kifo cha kawaida, hivyo amekwenda kwa mtaalamu kuangalia kifo cha Maki, alisema pale Latifa. Na Aisha alishtuka kidogo, kwani kila alipokuwa akikumbuka katika kuchunguza kifo cha Imani ndivyo kile kilipokuwa kimepelekea kifo cha mama yake, na ndicho kitu ambacho kilisababisha mpaka yeye kuingia katika mikono ya Peter. Kwa hiyo Aisha aliogopa sana na kumuuliza pale Latifa, huyo ndugu wa Maki ni mwanamke au mwanaume? Ni mwanaume, ni kaka yake na Maki. Na kwa nini umeniuliza hivyo Aisha? Hapana, nimekuuliza tu ili nijue. Basi ni kaka yake, anaitwa Pasco.
Sawa, hakuna tatizo, alizungumza pale Aisha, na yeye alidhani kwamba kwa vile yeye alikuwa ni mwanamke ndio maana yakamtokea yale matatizo, ila kwa kuwa huyo ni mwanaume basi anawezekana kuwa salama. Yaani hakutaka kufikiria kwamba inaweza kuwa ni tatizo kwa huyo mtu. Basi Aisha wala hakukaa sana pale nyumbani kwa kina Latifa, aliaga pale na kuondoka zake. Sasa wakati Aisha yupo njiani, alimuona pale Paulo na kumsimamishia gari, kisha akashuka na kumwambia pale Paulo, "Paulo, njoo nikupatie lifti, hujachoka tu kuwa konda." Eh? Alisema vile Aisha. Aisha, huwezi kunipandisha humu hata kama nikiwa nimelala. Kwa nini unasema hivyo Paulo? Aisha, wewe unaona kwamba hilo ni gari? Hilo sio gari bali ni mauti. Mauti? Ndiyo, ni mauti, na ujinga wako huo endelea kutumika, alisema Paulo, kisha aliondoka na kumwacha pale Aisha akitafakari kwa muda ule. Yaani alijikuta akitafakari sana juu ya gari yake kuitwa mauti, ila hakuelewa kabisa. Basi alipanda tena kwenye gari lile na kurudi nayo nyumbani kwao. Kwa upande wa Recho na Baraka walianza kuishi kwa pamoja, ila Recho alimwambia Baraka kuwa wanapaswa kuoana. Sasa Recho, kuoana si kuna taratibu zake? Aliuliza pale Baraka. Ndiyo, kuna taratibu zake, ila hatuwezi kukaa hivi hivi bila ya ndoa. Yaani yatupasa tufunge ndoa kwanza. Kwa hiyo wewe unashauri nini juu ya hili? Mimi nashauri kwamba twende tukafunge ndoa bomani, yani tukafungishwe ndoa na mwanasheria. Oh, Recho, umewaza jambo la maana sana. Ngoja basi nikajaribu kutafuta mwanasheria, alafu nikimpata hata kesho basi tutafunga ndoa, au unasemaje? Yaani hapo ndipo napokupendea Baraka. Ujue wewe uko smart sana, alisema pale Recho, na Baraka aliondoka muda ule ule. Ila kwa upande mwingine Recho alikuwa akijiuliza kwa nini alikuwa akihitaji sana kuoana pale na Baraka. Lakini upande mwingine labda alihisi labda zile mali alizokuwa nazo Baraka ndizo zimempelekea mpaka kuwa na shauku kiasi kile. Basi muda kidogo Baraka alimpigia pale simu. Recho, yani kama bahati vile, kuna mwanasheria nimekutana naye, basi nimeongea naye kuhusu swala letu la kuoana na amesema kuwa atakuja nyumbani kutufungisha ndoa, alisema vile Baraka. Oh, hiyo ni habari njema sana Baraka. Nimefurahi kusikia hivyo. Yaani hiyo inaitwa nguvu ya pesa. Yaani pesa inaweza kufanya chochote kile. Nimefurahi sana kusikia hivyo Baraka, alisema vile Recho, na basi Baraka alikata simu ile. Alafu muda ule ule Recho alimpigia simu pale Diana ili kumuonyeshia tu kuwa yeye na Baraka walikuwa wakifunga ndoa. Kwa hiyo alitaka kumuumiza pale roho Diana. Alipiga simu ile na Diana alipokea. Diana, mwenzio naolewa kesho na Baraka. Recho, ndo ndoa ya ghafla kiasi hicho? Ndio ndoa gani hiyo? Kwani wewe na Danny si mlikaa mwezi tu mkaoana? Sasa ya kwetu ni vunja mwaka, maana kesho tu tutaoana. Kwa hiyo huyo Baraka ameshajitambulisha kwenu? Kashatoa mahari au ni kitu gani? Diana, kujitambulisha na kutoa mahari hayo ni mambo ya kizamani. Mimi na Baraka tunafanya mambo ya kileo na tunaoana kesho kwa ndoa ya bomani. Recho, hivi una akili wewe timamu kweli? Hivi wewe Recho ninayekufahamu mimi au vipi? Umeingiliwa na nini Recho? Diana, hebu achana na mimi. Kesho ninakuelekeza nyumbani kwangu uje kuviona vyeti vya ndoa. Mjinga sana wewe, Alisema vile Lecho na alikata simu ile ya Diana. Ila kuna yale maneno ya Diana yalimuingia vizuri katika akili yake. Yaani alikuwa akisema kwamba ni ukweli Diana akamwambia maneno mazuri, na Lecho alikuwa akijisemea pale. Ila mimi Lecho, ndoto yangu ilikuwa ni kuolewa katika kanisa kubwa na kufanya sherehe kubwa. Kwa nini sasa nimeamua hivi? Ila acha tu, ngoja niolewe mimi. Sitaki kupoteza mali hizi za Baraka. Alijisemea pale Lecho, na yeye alijiona kwamba yuko sawa na maamuzi yake. Sasa kwa upande wa Diana, toka amepigwa simu pale na Lecho bado hakuwa na imani na swala lile. Kwanza alikuwa akishangaa sana, inawezekanaje? Yaani alihisi lazima Lecho atakuwa amechanganyikiwa, maana sio kuwa na akili zile. Aliwaza sana na kukumbuka maneno aliyowahi kuongea na Lecho, hadi kusema kwamba Lecho hafai kuolewa na Baraka. Ila pia akufikiria kama Lecho anaweza kuwa na akili mbovu kiasi kile. Basi Danny alivyorudi pale nyumbani kwake, aliamua kuongea naye kwa kumuuliza maswali kwanza, maana hakutaka kabisa kuanza kumweleza moja kwa moja. Hivi Danny, umemfukuza Recho kuwa aishi na Baraka? Mfano ukasikia kwamba wanataka kuoana, utafanya nini? Unajua Recho ana akili eh? Hata nashangaa imekuwaje mpaka Recho kakosa akili kiasi kile jamani. Ni kweli nimeongea naye kwa ukali kuwa asirudi nyumbani, ila nilijua kwamba angenitafuta tu na kuniomba msamaha, ila alivyokuwa na akili mbovu, ni kweli hajarudi tena nyumbani, yani kaishia huko huko kwa Baraka. Kiukweli namfikiria Recho nakosa jibu kabisa. Sijui katua wapi akili za kijinga namna ile. Sasa Danny, mfano ndo ukasikia kwamba wanataka kuoana, utafanyaje? Waje nyumbani wafuate taratibu za ndoa, maana kila ndoa ina taratibu zake. Najua Recho atatubu tu. Danny, hivi unajua kama kuna ndoa ya bomani? Mfano usikie wanataka kuoana kesho, utafanyaje? Diana, hakuna ujinga wa namna hiyo, ila nikisikia na wakati nyumbani hatujui, basi nitakwenda kuwakata kata na mapanga, wasiniletee upumbavu mimi. Alisema vile Danny, na Diana aliguna tu, kwani kwa jinsi mme wake alivyokuwa ameongea kwa kumaanisha, aliweza kabisa kuona kwamba ni kweli mme wake anaweza kufanya jambo lile, ingawa hajawahi kumshuhudia akifanya kitu cha namna hiyo. Ila kesho yake Diana akatambua kwamba ilikuwa ni siku ya sherehe ya kiserikali, kwa hiyo mme wake hakwenda kazini. Wakati yupo pale alitumiwa ujumbe na Recho akimwelekeza walipokuwa akiishi na kuambia kwamba siku hiyo ndiyo wanakwenda kufunga ndoa na Baraka. Kwa kweli Diana alijihisi moyo wake ukilipuka sana, kwani hakuelewa kabisa kuwa hiyo ndoa ambayo Recho alikuwa akifunga na Baraka ni ndoa ya namna gani na kwa nini wanafanya pasipo kushirikisha wazazi. Ila kikubwa kilichomfanya Diana ajiulize ni kwa nini moyo wake ulikuwa unamuuma kiasi kile. Hapo ndipo Diana hakuelewa, na kiukweli alitamani sana kwenda kuongea na Recho ili aachane na wazo la kufunga ndoa na Baraka, na hata jaribu kumweleza vile alivyokuwa akihisi moyoni mwake. Kwa hiyo Diana alikuwa akiwaza pale na kujisemea, anaweza akanifikiria kuwa bado nampenda Baraka eh? Ndio maana napinga ndoa yao, ila potelea mbali, lazima nikaipinge, siwezi kukubali ujinga wa namna hii, alijisemea pale Diana. Na Danny kumbe alikuwa amemsikia. Kwa hiyo ikabidi amuulize pale Diana kwa umakini wa hali ya juu, ni kitu gani ambacho alichokuwa anataka kwenda kukipinga. Diana, ni kitu gani ambacho naongelea hapo? Sio kitu. Sio kitu kivipi wakati nimekusikia? Aliuliza pale Danny, na alikuwa akimwangalia pale mke wake. Na hapo hapo Diana ikabidi amdanganye mume wake kutokana na habari ambayo ipo kwao.
Ni vile dada yangu Amanda kuondoka na mme wake, yani nataka kupinga, sitaki kabisa aondoke na mme wake. Sasa utapinga nini na wameshaondoka? Hebu Diana, mara nyingine basi acha ndoto za mchana. Hebu tupike, tule na tufurahie maisha. Sawa mme wangu. Basi alizungumza vile Diana, na hapo hapo akapata wazo la kuelekea kule kwa kina Recho pasipo kumwambia mme wake, kwani alijua kwamba angemwambia ni lazima mme wake angesema kwamba waende wote, alafu ingekuwa balaa kule. Kwa hiyo alimuomba ruhusa pale mme wake kwamba anakwenda saluni. Diana, ndio mambo gani hayo? Hujawahi kwenda saluni hata mara moja. Ila leo habari za saluni umezitoa wapi? Mbona una nywele nzuri tu mke wangu? Ila ngoja nisikunyime raha, eh? Nenda tu huko saluni na mimi nitapika hapa nitakachoweza kukipika, halafu tutakuja kula. Umesikia? Asante mme wangu, nashukuru, alisema vile Diana, na Diana alifurahi sana na kumbusu pale mme wake, kisha akajiandaa na kuondoka zake. Ila shida yake ilikuwa si kwenda saluni, ilikuwa ni kwenda kuzuia ile ndoa ya Rachel pamoja na Baraka. Ile ndoa ya haraka ilianza kumuumiza moyo wake, kwa hiyo alihisi lazima kuna namna tu. Diana alienda hadi mahali alipokuwa ameelekezwa na Rachel, ila tu hakujua ni nyumba gani ambayo Rachel alikuwa akiishi. Kwa hiyo akampigia simu ili amuelekeze nyumba hiyo, ambapo Rachel alipokea simu ile na kuanza kuongea pale na Diana. Diana, ndio umekuja kushuhudia jinsi ninavyoolewa na bwana wako eh? Rachel, usiongee kama unatapika. Unaishi nyumba gani sasa? Maana mimi ndio nipo mitaa hii. Rachel alicheka kidogo kisha akamwambia pale Diana, aya, ngoja nitoke nje basi ili unione shoga yangu, alisema vile Rachel. Na muda kidogo Diana akamuona Rachel akipunga mkono, basi alisogea kwenye nyumba ambayo alikuwa amesimama Rachel. Ila Rachel alimwambia pale Diana, yaani umechelewa Diana kushuhudia, maana ndoa imeshafungwa na mwanasheria wetu ndio anataka kuondoka, alisema vile Rachel. Na mara Baraka akatoka na mtu ndani ya nyumba ile, ambapo Rachel alimwambia Diana kwamba yule ndiye alikuwa ni mwanasheria wao. Diana alipomwangalia yule mtu vizuri alihisi hadi kizunguzungu. Yaani alijihisi kama ameogopa hivi, maana mtu yule alikuwa ni Peter. Sasa ni kitu gani ambacho kitaendelea hapo mpenzi msikilizaji? Mwanasheria wa Rachel pamoja na Baraka kumbe ni Peter. Kwa hiyo Peter ndiye alikuwa amewafungisha pale ndoa Baraka pamoja na Rachel. Sasa nini kitaendelea hapo mpenzi msikilizaji? Diana atafanyaje baada ya kumuona Peter kama mwanasheria? Basi huu ni mwisho wa sehemu ya 34 simulizi ndoa ya Mashaka. Kwa hiyo tukutane katika sehemu ya 35 tujue nini ambacho kiliendelea hapo. Na vile vile usisahau ambaye nimekuletea simulizi kwa njia ya sauti. Naitwa Victor Dismas Manda. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Na kama wewe ndio mara yako ya kwanza ama ulishawahi kuingia hapa kwenye channel ya Simulizi Arena ukasahau kubonyeza hapo neno subscribe, basi mpenzi msikilizaji usiache kubonyeza neno hilo. Na vile vile usiache kulike, kucomment na kumshirikisha mwenzako aje kusikiliza simulizi kutoka kwetu hapa Simulizi Arena. Mimi nisio na mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye na siku njema, tukutane katika sehemu ya 35.